Lazima pawepo na mabadiliko ya namna ya kufikiri na kuona mambo. Hasa katika kipindi cha tangu miaka 1900 mpaka leo tunaingia 2000, Bwana anajaribu kubadilisha kanisa lake mtazamo juu ya mambo mbalimbali. Kumbuka naposema tubu, maana yake badili mtazamo, badili namna ya kufikiri. Unajua kama ulikuwa unachepuka, ukiwaza mchepuko ni dili, ukishabadilisha mawazo kwamba mchepuko sio dili, maana yake utaachana nao. Lakini kama bado unawaza mchepuko ni dili, bado utachepuka. Kuna baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanaenda kwa mfumo fulani, Mungu anataka arejeshe kweli yake. Ufunuo, wanasema hivyo Waingereza, revelation is progressive. Ufunuo ni endelevu. Kwa wakati fulani Mungu ulifunua jambo kwa sura fulani, watu wakishaijua hiyo kweli wakatembea katika hiyo, baada ya muda huifunua kweli nyingine. Ndivyo Mungu anavyofanya. Na ndio maana kwa Waisraeli akaanza, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mimi ni Yehova. Na ndani ya Yehova akaanza, mimi ni Yehova Rafa, baadaye mimi ni Jehova Shama, mimi ni Jehova Rohi, mimi ni Jehova nani, mimi ni El Shaddai. Anajifunua kwa majina yake, wanaenda wanamuona mpya kila siku. Unajua nini? Hata tukienda mbinguni hakuna siku tutammaliza Mungu, mpaka milele atakuwa anajifunua upya mbele yetu. Hebu nisikie amina ya watu walioingia mwaka mpya. Haleluya, kanisa la Bwana Yesu. Kwa hiyo Mungu amekuwa akibadilisha, analeta mtazamo mpya, analeta ufunuo mpya, anarejesha yale ambayo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, mitume walianza nayo na wakatembea nayo na wakaenda mpaka mahali wakasema wale walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huku. Baadaye injili ilipofika Rumi, dola ya Rumi chini ya Konstantini ilipopokea injili na kuweka msalaba mbele na kutangaza rasmi kwamba Ukristo ni dini rasmi ya dola ya Rumi, ikachanganywa dini na siasa na upagani wa Kirumi. Hapo ndipo moto wa Mungu ulipotea. Na wanasema ikapita miaka kama 500 ambayo iliitwa ni kipindi cha giza. Ingawaje bado ndani ya kipindi hicho cha giza ndani Mungu alikuwa na watu ambao walikuwa akiwatumia wakifanya mambo. Mungu huwa hazimiki kabisa, ila tu kuna baadhi ya vitu vinapotea ambavyo haitakiwa vitembee, lakini masalia Mungu huwa anayaweka. Na baada ya ile miaka 500 Mungu anakuja kuinua Martin Luther, anainuka kurudisha kweli mojawapo ambayo ilikuwa imepotea. Maana ilifika mahali sasa msamaha wa dhambi ni wa kununua kanisani. Unaenda unalipia hela kanisani, wanakupa cheti cha msamaha wa dhambi kwa miaka 2. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka 2019 fanya dhambi zote, cheti tayari umeshanunua. Ukishafanya dhambi, Mungu akitaka kuleta ukorofi unamwambia kuna cheti ndani cha msamaha mzee. Kwa hiyo hii dhambi yote unayoifanya ishakasamehewa kabisa kabisa. Ikaingia na ile kwamba mtu akifa na dhambi haendi jehanamu wala kuzimu, anaenda purgatori, mahali pa mangojeo, anakuwa anateswa, ila kwa sala za walioko duniani watamtoa purgatori wamwingize peponi. Waliokuwa kule wanakumbuka, wale wenzangu ambao tulikuwa kule, nakumbuka vizuri sana. Martin Luther, padri wa Kikatoliki, akainuka akasema, Rumi imeandika mwenye haki ataishi kwa imani, sio kwa vyeti na kulipia watu marehemu ambao wako purgatori. Mungu anarejesha kweli fulani ambayo ilipotea ndani ya kanisa lake. Wakainuka kina John Wesley, wakatikisa na wengine ambao walisumbua miaka hiyo, wakaleta uamsho hatua kwa hatua. Lakini miaka ya kuanzia 1900 nyuma kidogo na kuja mpaka leo, Mungu amekuwa akiendelea kuzifunua kweli zake kwa kanisa. Lengo ni nini? Kulirudisha kanisa kwenye nafasi yake kama wana wa Mungu wanayojua mamlaka yao, ili tumiliki na kutawala juu ya nchi, tutikise dunia hii. Yesu aje kulichukua kanisa lililo tayari. Kama naongea na watu hapa, hebu nisikie amina yenye afya. Mara zote Mungu anapotaka kuleta mabadiliko ya kiroho Kuifunua kweli fulani ili kanisa lake litembee kwenye level nyingine, hata kwenye ulimwengu wa kimwili, uwe ni wa kiuchumi, uwe ni wa kisiasa, uwe ni wa kiutamaduni, huwa kuna mabadiliko yanatokea. Ni katika kipindi hiki cha miaka 1900 ndipo mambo kadhaa muhimu yalitokea hata katika ulimwengu wa mwili pia. Jambo la kwanza la muhimu ambalo lilitokea kipindi hicho ilikuwa ni ukomeshwaji wa biashara ya utumwa. Mataifa mbalimbali, Uingereza walianza miaka ya 1800 nafikiri kama 30 na kitu kukomesha. Marekani wakaja kutangaza kukomesha rasmi biashara ya utumwa mwaka 1865. Inakomeshwa biashara ya utumwa mwaka 1865, mwaka 1870, miaka mitano tu baada ya kukomeshwa biashara ya utumwa, anazaliwa mtu aliyeitwa William Seymour, ambaye Mungu alikuja kumtumia kuinua uamsho ambao mpaka leo hii umeenea dunia nzima. Nilikuwa nafuatilia na uianisha matukio haya duniani na huyu bwana kuzaliwa. Miaka mitano Marekani inasema tumekomesha utumwa. Anazaliwa mtumishi ambaye Mungu anampaka mafuta kwa ajili ya kuleta uamsho. Kwa nini inaendana na kuzaliwa kwake? Huyu bwana alikuwa ni mtoto wa mtumwa. Kwa hiyo angezaliwa wakati biashara ya utumwa bado imenoga na iko kisheria ni halali, asingeweza kufanya aliyoyafanya, kwa sababu watumwa walikuwa wanakabiliwa na kifungo ndani ya mashamba ya miwa, huruhusiwi kutoka. Utazaliwa humo, utakulia humo, utaolea humo, utazaa na wewe humo, vizazi na vizazi mtakuwa mnaishi kwenye mashamba ya miwa kama watumwa. Palikuwa na sheria kali, na angekuwa amefungwa na bwana wake. Mtumwa ni mtu aliyemilikiwa na bwana wake, asingeweza kutoka. Mungu anaona ili mpakwa mafuta wangu aweze kuwa huru kupeleka injili, tunavunja kwanza biashara ya utumwa. Kuna mambo mengine Mungu ataenda kuyavunja, unashangaa serikali inatoa tamko fulani na kumbe ni kwa ajili ya kanisa liweze kufika mahali fulani. Hivi unanielewa ninachokiongea? Linaweza likatolewa tamko la kisiasa, lakini kumbe Mungu ameliandaa kanisa kufika mahali fulani. Paulo anasema namna hii, roho ya utumwa huleta hofu, lakini hatukupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, tumepokea roho ya kufanyika wana ambayo inalia Aba, yaani Baba. Kama wewe ni mwana wa Mungu, sema amina iliyojaa. Usiogopeshwe na chochote mbele yako, usiogopeshwe na mazingira. Una Mungu aliye hai. Raba shakataraba. Adui anajaribu kuinua vitu vingi ili kupambana na kile ambacho Mungu anakiandaa. Wiki iliyopita ile ya juzi niliongea hapa habari za Musa. Wakati Mungu anapanga Musa kuzaliwa, ndipo adui anapanga kupitia serikali ya nchi kukomesha uzaliwaji wa watoto wa kiume, na zinafunguliwa kliniki maalum kwa ajili ya Waisraeli ambazo watu wamesomeshwa namna ya kunyonga mtoto anapozaliwa tu mtoto wa kiume. Nchi nzima, jiulize, kwa siku walikuwa wanakufa maelfu ya watoto wangapi? Kwa sababu tu Mungu anainua mtu ambaye anakuja kukomesha utumwa wa Israeli wa zaidi ya miaka 400. Walikaa utumwani miaka 430. Sasa Mungu anasema utumwa mwisho. Shetani anaona hiyo, anapitia serikalini kuinua ajenda ambayo inaonekana inafaa kisiasa, lakini kumbe ni kupambana na mpango wa Mungu. Serikali isipoombewa, adui huitumia kukandamiza kazi ya Mungu. Ikiombewa, Mungu huitumia kupeleka kazi yake mbele. Hivi ninaongea na watu mahali hapa. Mungu anapotaka kuleta urejesho, shetani huandaa njia ya kupinga kile ambacho Mungu anataka kukiinua. Kama bado unanisikiliza, hebu nisikie amina. Nasema kama unanisikiliza, nisikie amina. Hakuna ambacho Mungu hawezi kukibadilisha. Wakati wa kuzaliwa kwa Yesu mambo kadhaa yalitangulia. Nasema leo naweka msingi kwa ajili ya kipengele hiki. Ndio maana nilitoa summary ya kile ambacho kimepita ili tuweze kwenda vizuri kwenye hiki kipya. Mwambie jirani yako, bado sijasinzia mimi. Sasa Mungu ni mwana mahesabu. Yesu alipangwa anakuja kwenye ule wa mwisho, Rumi.
Halafu kisha ndipo mbingu zifunguke kama umeme, mwana wa Adamu ashuke. Jamani, tuko dakika za mwisho, watu wa Mungu. Kanisa, tuko dakika ya mwisho. Dola ya Rumi ilipofika, wanatheolojia pia wanaamini kwamba Mungu aliweka Rumi makusudi kuandaa ujio wa Yesu na kurahisisha injili kwenda mbele. Kwa nini? Ni katika utawala wa Rumi ambapo mambo haya yalifanyika. Kwanza, Rumi walihakikisha dunia yote ya wakati ule inaunganishwa kwa barabara, miundombinu, majimbo, maana nchi zote zilifanywa kuwa majimbo, makao makuu ni Rumi. Waliunganisha kwa barabara, highways kubwa, njia za majini, njia za nchi kavu. Palitokea msemo unaosema kwamba barabara zote zinaelekea Rumi. Wakati wao wanaunganisha nchi zote na barabara kwa lengo la kisiasa na kiuchumi, lakini pia kiusalama, kwa sababu walikuwa wanapanga pakitokea shida ya uasi majeshi yaweze kupita vizuri kwenye barabara kwenda kupiga watu kule. Wakati wanafanya hivyo, kumbe Mungu alikuwa anamwandaa Yesu kuja ili injili ikija, barabara za kupeleka injili mpaka mwisho wa nchi zipo. Tunaona msemaji amina. Serikali inainua kwa upande wake kwa namna yake, kumbe hawajui wanatimiza unabii, mwana wa Mungu akija. Wakati dola ya Rumi imeinuka, Kaisari aliamua dunia nzima iongee lugha moja ya Kiyunani, lugha ya Kigiriki. Ndio ilikuwa lugha ya kijanja kama Kiingereza leo, ingawaje sio dunia nzima wanaongea Kiingereza. Kipindi kile Kigiriki ndio ilikuwa lugha yote. Uende Israeli, uende wapi, uende wapi, wote wanaongea Kigiriki. Waliweka hivyo ili kwamba wakiachia kila watu wakaongea lugha yao watashindwa namna ya kuwatawala. Ili wawalete pamoja na wavunje mipaka ya utaifa na ukabila, watu waongee lugha moja. Na ndio Nyerere alikopi hiyo na kupesti Tanzania. Akasema hivyo jamaa, nchi lote hili nitawaongozaje? Kiswahili. Nenda Kigoma, habari ya asubuhi. Nenda Iramba, habari ya asubuhi. Nenda Lindi, habari ya asubuhi. Mpaka leo hii bonge la nchi tuko wamoja. Angalia nchi ambazo Kenya walichelewa kufanya hii hapo, wakana mpaka leo hii kuna matabaka yako wazi wazi. Ukikuta kanisa la Wakikuyu wote huko ndani, mchungaji Mkikuyu na washirika wa Kikuyu, mchungaji Mjaluo, washirika wa Wajaluo. Ukipiga moto kanisa umechoma Wajaluo wote, ukipiga moto kanisa umechoma Wakikuyu wote. Lakini humu ndani ukipiga moto hapa unachoma mpaka mjomba wako. Kuna Waha, kuna Wachaga, kuna Wanyamwezi, kuna Wanyiramba. Naongea na watu mchana wa leo. Kwa hiyo walipokuwa wameweka lugha moja, wao wanaweka kwa kusudi la kutawala, lakini kumbe Mungu ameandaa pawepo na lugha moja ili injili ikija watu wasihangaike kwamba tawapelekeaje injili kule na nini Efeso, wana lugha yao hawana, wote ni Kiyunani, Kigiriki. Kwa hiyo unapeleka kote, na ndio maana Agano Jipya liliandikwa kwa Kigiriki. Hata Yesu Myahudi hakuhubiri kwa Kiebrania, aliongea Kigiriki, lugha moja. Wakati serikali inainua mambo kisiasa, kanisa linasoma, linatakiwa kusoma kusudi la Mungu ndani yake. Unajua tumekaa kama vile sisi wanasiasa kama sio watu wa rohoni, likiinuka jambo la kisiasa mnaanza, "Eh bwana Yesu, unaona mimi nilikwambia, yani hapa hapa ovyo." Likiinuka jambo, wewe chungulia kwenye ulimwengu wa roho, kuna kusudi gani la Mungu hapo? Hivi naongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Nimesema ninaongea na watu mahali hapa. Wakati dunia inahangaika na mambo ya mwilini, kanisa liamke kuona kwenye ulimwengu wa roho nini kusudi la Mungu kwa kizazi hiki, na ni kazi yetu kulibeba kusudi la Mungu tulipeleke kwenye kizazi hiki. Kama hujachukia sema amina. Rumi iliweka amani kwenye majimbo yake yote chini ya dola ya Rumi. Kwa hiyo wafanyabiashara ili wasafiri vizuri kwa amani, wapeleke mizigo kwa amani na uchumi uweze kuinuka. Na kumbe kwenye amani ndipo injili inapenya vizuri. Kwa Yesu amekuja, amekuta mambo yameandaliwa, barabara zipo, lugha ipo, utulivu upo, gospel iende mbele. Serikali yeyote inapoinuka, soma kusudi la Mungu ndani yake. Serikali ikiombewa itafanya maamuzi ambayo yatalisaidia kanisa na kusukuma injili iende mbele. Tusipoiombea, mziki unakuja na wa kwanza kuumia huo ni kanisa. Yesu anataka kuzaliwa, mamajusi wanaingia, Tumesikia habari ya mfalme na nyota yake tumeiona. Unajua, ninapotaka kuzaliwa jambo la kimungu, hata waganga wa kienyeji na mapepo huwa wanajua kuna ujumbe unaingia toka mbinguni. Maana hali ya hewa kwenye ulimwengu wa roho huwa inabadilika. Mamajusi ni waganga wa nyota wa kawaida ambao hawajui Mungu aliye hai, lakini wote wakaenda, tumekuja na sisi tumwabudu. Herode akasema, mfalme, chinja watoto wote. Serikali inachinja watoto kutafuta kuzuia kusudi la Mungu. Kama ingelikuwa imeombewa isingefanya huo ujinga. Hivi naongea na watu mahali hapa. Ninaongea na watu mahali hapa. Na mamajusi wa pagani iko hivi, shetani wako hivi, akiona kwenye ulimwengu wa roho kuna jambo la kimungu linataka kuja, atainua vitu kama baadhi ambavyo nimevisema, kutaka kuwaondoa watu kwenye ufahamu wa kile ambacho ni cha msingi, wageukie ujinga. Akiona hajafanikiwa, na yeye huinua watu wakajifanya na wao wako pamoja na kanisa, ili kuingiza chachu, kulishusha kanisa. Mamajusi walipoona hawawezi kuzuia Yesu kuzaliwa, na wenyewe wapagani wakasema na sisi tumekuja tumwabudu Mungu wenu. Lakini hawajaacha uganga wao.
Ninasema namna hii, saa inakuja ambapo sio tu watakuja kusanifu, watakuja kuchoma uganga wao na kumpa Yesu maisha yao kama Bwana na Mwokozi. Hebu kama unanielewa nisikie amina moja yenye afya mahali hapa. Maana ni wakati wa urejesho. Hebu sema urejesho. Hebu nisikie mtu mmoja anasema urejesho. Kama unanielewa sema amina iliyojaa.
Haleluya. Bado unanisikiliza nimalizie? Bado unanisikiliza nimalizie? Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuna matukio yanaweza kutokea ukaona ni kama ya kawaida. Sisi watu wa rohoni, kama kuna kipindi kanisa linapaswa kuweka goti chini, ni wakati tulionao. Maana Mungu anataka alipue jambo ambalo litafunika kila uchafu na kila uovu, na jina la Yesu litakuwa juu ya majina yote. Ninaongea na watu mahali hapa,
Tuombee serikali, tuweke magoti chini,
tulitafute kusudi. Unakumbuka wakati wa Dario, mfalme wa Uajemi, ambaye hamwabudu Mungu aliye hai. Danieli kwa kuvisoma vitabu akajua ni wakati wa Waisraeli kutoka utumwani. Alipoweka magoti chini, akapeleka ujumbe kwa Dario ya kwamba Yeremia alitabiri utainuka mfalme, humjui Mungu wetu, lakini utaijenga Yerusalemu. Dario akasema imepitishwa hiyo bajeti ya serikali ya kipagani kujenga mji wa Yerusalemu wa Mungu ambaye hamwabudu yeye. Haijalishi anamjua Mungu, hamjui Mungu, mfalme yeyote akiombewa lazima ayatende mapenzi ya Bwana, atake asitake. Kama unanielewa sema amina iliyojaa.
Hakuna kitu kinaweza kuzuilia nguvu ya maombi kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana nawaambia kanisa la Mungu, siku 40 ziko mbele yetu, kila mmoja njoo tuombe Bwana. Nasema njoo tuombe Bwana.
Yale yote aliyoyapanga shetani kwenye biashara yako ndani ya mwaka huu tunaenda kuyashusha, sio kwa kelele, bali ni kwa maombi kwenye ulimwengu wa roho. Hivi naongea na watu mahali hapa, kuna wengine haujui kwa sababu ya kiroho chako, shetani anaona apitie kwenye ndoa yako. Akitikisa ndoa yako, unaacha kuangalia Mungu, unaangalia ndoa, unajikuta umeporomoka. Ndani ya siku 40 tunaenda kumwangusha kwa jina la Yesu Kristo. Kama unanielewa sema ndio.
Kuna watu hapo umepangiwa zengwe na shetani ili utengenezewe bomu kwenye kazi yako, ile bomu likilipuka na ajira hauna. Mimi nakwambia namna hii, hakuna watu wanaoona, hakuna watu wanaojua, ni kama amani, kumbe kuna uharibifu mbele. Tunaenda kuuondoaje ndani ya maombi ya siku 40? Kila ambacho shetani amekiinua Bwana anaenda kukishusha. Oh, Yohana akasema kila mlima na vilima vitashuka, kila palipoparaza patasawazishwa, na kila bonde linaenda kuinuliwa, maana Bwana wa majeshi yuko kazini. Hebu sema amina moja iliyojaa.
Nimesema sema amina moja iliyojaa. Nimesema sema amina moja iliyojaa.
Inawezekana kuna mimba imeandaliwa kwa binti yako, tunaenda kuikataa kwenye ulimwengu wa roho. Inawezekana umeandaliwa zengo ufukuzwe shule, tunaenda kukataa kwenye ulimwengu wa roho. Oh, sema amina moja iliyojaa. Inawezekana mapepo wanasema mwaka huu haujengi, tunaenda kuita nyumba kwenye ulimwengu wa roho. Kama kuna mtu ananielewa hapa, anisikia amina iliyojaa. Oh, inawezekana unasema huduma yangu imeshuka, sijibii maombi yangu, mwaka huu.
Niombe, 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 maana nataka nikutembelee. Kama ninaongea na kanisa mahali hapa, nisikie amina iliyojaa. Haleluya! Nimesema haleluya.
Usibabaishwe na mazingira yanayojenga hofu. Ni roho ya utumwa ndiyo inayoleta hofu. Roho ya kufanyika wana haibebi hofu ndani yake. Watu wana hofu ya uchumi duniani sasa hivi, wanaweka serikali, wanaondoa serikali, wanachagua viongozi, wanapindua viongozi. Kila mahali, hakuna nchi ambayo imeridhika na rais waliye naye. Fuatilia, fanya utafiti, marais wote wanatuhumiwa duniani, maandamano kila eneo, kwa sababu wao ni wanadamu kama wanadamu wengine. Hawawezi kumpendeza kila mtu duniani. Ni mmoja tu anayeweza kujibu maombi ya kila mtu, huyo ni Jehova Mfalme, Mungu aliye hai. Tunakamatana na huyo, maana Biblia inasema giza litafunika dunia, giza litafunika kabila za watu, lakini Bwana anaenda kukuzukia wewe, Bwana anaenda kukuzukia wewe, na nuru ya kuangaza kwako inaenda kutokea. Hebu kama unanielewa sema amina. Kama unanielewa sema ya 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 ya. Hivi ninaongea na wana wa Mungu mahali hapa. Nimesema ninaongea na wana wa Mungu mahali hapa. Nimesema ninaongea na wana wa Mungu mahali hapa. Weka mikono miwili juu, chapia Yesu makofi ya shangwe.